Mimi ninapendekeza, ninashauri wote viongozi katika vikundi kama hivi wahakikishe kwamba wanakuwa na uwazi, wanashirikisha, wanafuata katiba zao, miongozo yao ambayo iliyoko. Miongozo waga ni mizuri sana. Tatizo tu saa nyingine inakuwa haifuatwi. Lakini wanachama nao sio wananyamaza tu bure. Wakiona kitu hakioni vizuri, wao wanahoji. Unajua mkinyamaza sana muda mrefu, mnakuja mnakuta tayari mshachelewa sana na fedha zenu zimeshapotea. Sasa ndo mnaanza kufuatilia, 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 mnakuta saa nyingine mmekuwa mmechelewa mpaka mnapelekana mahakamani, mnaenda kupelekana hata TAKUKURU, polisi, ambayo sio kitu kizuri sana. Vyema ni tangu awali kabisa wanachama wajitambue, watambue haki zao na wajibu wao, na kuhoji viongozi nadhani ni wajibu ambao unakubalika katika misingi ya chama. Kwa nini? Kwa amani na kwa heshima. Na kiongozi ambaye atakuwa anajisikia vibaya kuhojiwa, basi huyo kuna kitu atakuwa anajificha.
Vikundi vya vikoba ni muhimu sana katika nchi yetu katika shughuli za kuwapatia hasa watu mitaji na kujifunza tabia nzuri ya kuweka akiba ni muhimu sana, na vimekuwa vikiwasaidia Watanzania wengi. Tunakadiria takribani Watanzania milioni 10 mpaka 15 wanajishughulisha na shughuli za vikoba. Kwa hiyo ni kitu muhimu. Jambo ambalo ni la muhimu katika vikoba ni viongozi. Viongozi wao kuhakikisha kwamba wanasimamia vizuri maadili, kwa sababu mara nyingi tunasema hivi ni vyama ambavyo vinasaidia watu katika shughuli zao za kiuchumi. Sasa wasipokuwa na viongozi waadilifu, wanakuwa ni ngumu sana kufika mbali.
Okay, sisi tunasaidia serikali kwa kupambana na rushwa. Na imani rushwa nyingi iko kwenye fedha. Kwa hiyo ukimfundisha mjasiriamali mdogo au mwananchi kwamba bila rushwa unaweza kufanya chochote, unaweza. Kwa hiyo sisi tumetumia mfumo huu wa vikoba kuelimisha jamii kwamba pasipo na rushwa kuna maendeleo pia. So mpaka uwe na rushwa, utoe rushwa ndio upate maendeleo. Lakini bila rushwa pia unaweza kutoboa vizuri. Ile kasumba ya kusema vikoba ni wakina mama, sisi kama Zuia Rushwa tulitaka tuitoe kabisa. Ndio maana tumeweka wanachama wengi wa kiume wajue kwamba hata wanaume pia wanaweza kupitia vikoba kuweka hela kila wiki, wanaweza kuanzisha biashara kubwa tofauti na kina mama tu. Kwa hata wanaume pia wanaruhusiwa kujiunga na vikoba.
Kama nilivyoeleza awali, tumeondoa dhana ya kusema vikoba ni vikundi vya watu wa hali ya chini. Hapa tuna wakurugenzi, tuna wahasibu, tuna nyadhifa mbalimbali. Tunachokifanya sisi ni kuweka mifumo yenye uimara, mifumo inayojiendesha. Leo likitokea lolote lile, hatuwezi tukaenda tukamnyanyasa mwanachama kwa sababu tuna mfumo. Mwanachama kabla hajakopa anakuwa na wadhamini wanachama wenzake ambao wana kipato cha kutosha, tunaita hisa. Ina maana mimi siwezi kumdhamini mtu kama sina uwezo wa kumtetea pale linapotokea jambo lolote. Nitamtetea kifedha, ninamfahamu, tunatembeleana, tunajuana, tunafahamiana. Kwa hiyo ile dhana ya kwenda kuchukuana mali, kudhalilishana mpaka mtu anapata depression, tuna counseling services. Wanachama wakipata tatizo, sisi viongozi tunawatembelea, tunafanya vikao vya ndani. Kwa kabla jambo halijatokea, tunalizuia lile jambo lisitokee.
Wakati tunaanza tulikuwa na idadi ya vikundi viwili, lakini muda unavyozidi kwenda tunazidi kuongeza vikundi, na ndio maana sasa hivi tuna vikundi 29. Lakini mafanikio ni makubwa sana, na ndio maana imetufanya tunaongeza vikundi kila mwaka tunaokwenda. Tunaongeza vikundi kila kipindi na tunakuwa na wanachama wapya kila mwaka. Kwa mafanikio ni makubwa sana.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.